Mamlaka ya Bandari ya Tanzania imetakiwa kutoruhusu magari yanayoingia nchini ambayo hayajakaguliwa mionzi ya nyuklia ili kuwalinda Watanzania na saratani inayosababishwa na mionzi hiyo. Ni katika kuhakikisha magari yote yanayoingia nchini hayana mionzi ya nyuklia, shirika la viwango nchini TBS limeingia mkataba na kampuni ya East Africa Automobile Service kufanya ukaguzi huo. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Akizungumza mwenyekiti wa bodi ya shirika la viwango nchini Profesa Cuthbert Mhilu amesema ili kuongeza tija kwa makampuni yanayokagua bidhaa zinazotoka nje ya nchi wameongeza muda wa mikataba.
Tunaingia mkataba na makampuni mbalimbali upya. Kwa hiyo hii ni mikataba ambayo inaanza upya kwa muda wa miaka mitatu mitatu, zamani ilikuwa ni mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwa utaratibu huu wa kuwapa miaka mitatu mitatu, hawa wanafanyia ukaguzi watakuwa na ufanisi wa hali ya juu.
Josia Benedict Nguku ni meneja wa kampuni ya East Africa Automobile Service inayokagua magari yanayotokea Japan. Amesema kansa inayosababishwa na mionzi ya nyuklia huingia mwilini polepole, hivyo huwezi kuigundua mapema.
Gari ikishafika kwetu tunakagua kila kitu, na then tukija kwenye hiyo nuclear sasa tunakagua kwa muda tu mfupi na results zinatoka kwa muda ule ule. Sasa Mtanzania utapata gari haina nuclear. Kwa mfano sasa umenunua gari yako nzuri, imefika Tanzania, lakini kumbe ina nuclear kwa sababu tu haijakaguliwa, tena kwa kiasi kidogo tu cha pesa.
Ndipo akabainisha jinsi tatizo linavyoweza kuenea iwapo ukaguzi huo hautazingatiwa.
Gari ile kwa mfano ina nuclear, imekuja Tanzania, iko transit kwenda Zambia, bado madereva ni wa Tanzania ambao ni wa bandari watakuwa affected. Bado saa nyingine kuna Mtanzania ambaye ni dereva ataendesha ile gari mpaka mpakani, atakuwa affected. Kwa hiyo hii swala ikiwezekana bandari nzima, yani gari zinazokuja Tanzania zote bila kujali zinaenda nchi gani, ni vema ziwe inspected. Hiyo ndiyo solution ya usalama wa kuondoa kansa, hasa kwa Watanzania pia ambao sisi tuna nchi nyingi zinategemea bandari ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana madereva wetu na operators wetu wa bandari na wengine wanaohusika katika ile transaction kuhakikisha gari inatoka, lazima wanaweza kuwa na affected, including hata clearing agents.
Tatizo la mionzi ya nyuklia inayoathiri chuma moja kwa moja nchini Japani linasababishwa na matumizi ya nyuklia katika kuzalisha nishati ya umeme. Huku magari yanayokaguliwa kabla ya kuingia nchini ni yale yanayotokea Japan, Dubai na Uingereza. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.